Hello, habari, karibu sana katika chaneli yetu ya JIAJIRI TZ. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi na Mtike. Twende sawa, twende pamoja katika somo la leo. Tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya maji nzito sana, mzito, unajua mzito. Lakini nitatumia formula tofauti au utaratibu tofauti wa utengenezaji, sababu kama mwalimu nakuwa na mbinu nyingi. Ninapojisikia kuitoa kwenu basi huwa naitoa. Kwa hiyo husika nami mwanzo mpaka mwisho. Tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuchanganya malighafi yetu kwa namna tofauti kidogo. Kwa hiyo naomba uungane na mimi mwanzo mpaka mwisho. Naona liuji hilo jinsi linavyokuwa. Kama ni mgeni unaweza kusubscribe ili tuweze kwenda pamoja. Tuangalie kwanza hapo malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo. Kitu cha kwanza lazima uwe na sulfonic acid kama kemikali mama katika utengenezaji wa sabuni yetu ya maji. Lazima uwe na soda ash. Soda ash kazi yake kubwa ni kuweza kama kubalance hivi ile acid au kuneutralize acid na kuweza kufanya sabuni yetu iweze kuwa bora zaidi bila hata kuleta matatizo. Kitu kingine lazima uwe na ungeroli au nasema stress kwa haraka haraka. Kazi yake kubwa ni kuweza kuleta povu katika sabuni yetu. Wakati huo kemikali ile ya kwanza ile ya sulfonic acid ni kuweza kutakatisha. Hii hapa ni glycerin, kazi yake kubwa ni kuweza kuifanya sabuni yetu iwe laini laini na iwe soft ili mtumiaji anapokuwa anaitumia sabuni yake ajisikie smooth, yani ajisikie kuwa na amani. Kitu kingine lazima tuwe na Alkatu. Alkatu ni mbadala wa CMC. Hii Alkatu kazi yake kubwa ni kuweza kuleta uzito katika sabuni yetu. Tutaona jinsi tutakavyokuwa tunaitumia hapo. Kwa hiyo kitu kingine lazima tuwe na rangi ya sabuni ya maji, sawa? Sabuni hizi rangi ziko za namna tofauti. Kwa hiyo utakapoenda dukani mwambie nataka rangi ya sabuni ya maji, atakupatia. Lazima tuwe na perfume kama hizo perfume ziko za namna tofauti tofauti. Kazi yake kubwa ni kuweza kuleta mvuto. Lazima uwe na hiyo ni DMH dehydration au DMH solution. Kazi yake kubwa ni kuweza kuifanya sabuni iweze kuishi kwa muda mrefu bila hata kuharibika, sawa? Lazima tuwe na chumvi. Chumvi kazi yake kubwa ni kuweza kushirikiana na Alkatu. Kama utakuwa umetumia Alkatu au CMC ili kuweza kuleta uzito sabuni yako. Pia chumvi pia inatoa support kwenye sabuni ili iweze kuishi kwa muda mrefu. Twende darasani moja kwa moja, twende katika kuanza mchakato. Hatua ya kwanza kabisa mimi ambayo huwa naifanya katika mlolongo wangu huu mpya, lazima kwanza ni iyeyushe ile rangi yangu na kuifanya iwe maji maji au iwe kimiminika. Sawa? Kwa hiyo nitachukua kwa mfano labda zile gramu 100, nitachukua maji yangu lita 1, then nitailoweka ile, nitaiyeyusha ile rangi yangu ambayo ninayo. Lengo la kufanya hivi ni kwamba naifanya iwe kwanza solution au iwe kimiminika. Nikishaifanya kuwa kimiminika, inanipa wasaa mzuri wa kuweza kuitumia, kwamba kwa mfano leo nimetengeneza labda sabuni yangu lita 100, alafu nimeuza labda zimbaki lita 10, sawa? Na lita 10, muonekano wa lita 10 rangi yake itakuwa isiwe tofauti na ile ambayo tutakuja kuitengeneza next round. Kwa maana hapa naiyeyusha kama labda tutatumia labda mililita 200 kama rangi yangu katika kuweka katika zile labda lita 100, na baadaye zikabaki lita kadhaa. Nitaka kuja kutengeneza tena ili kuzimua mzigo wangu kusiwe na utofauti wa muonekano wa rangi, sawa? Kwa nitaweka vile na ndo lengo kubwa. Twende moja kwa moja tukaanza kutengeneza sabuni yetu sasa. Kitu cha kwanza kabisa lazima naweka hapa hii alkatu yangu katika chombo au kibe au ndoo au beseni au jaba, kitu chochote kile ambacho natumia. Lakini ni vyema ungetumia ndoo kwa sababu inakuwa sio pana sana, kwa inakuwa inakupa muda mrefu, amini inakupa mazingira mazuri ya kuweza kuikoroga alkatu yako au mchanganyiko wako wote kiujumla, sawa? Nikishaweka alkatu yangu katika ndoo, hatua ambayo inafuata naweza kuweka maji kidogo. Naona lengo kubwa ni kuweza kuyeyusha hii alkatu ili iweze kuyeyuka kabisa, ili isitengeneze mabuja mabuja kule baadaye. Na hii alkatu huwa ina tabia hiyo, huwa inayeyuka kabisa, ni tabia hiyo ni CMC. Kwa hiyo lakini hapa huwa naifanya hivi ili kuweka mlolongo wangu mpya katika standard yake ambayo ni mzuri sana. Kwa hiyo nitakoroga cha kuhakikisha kwamba alkatu yangu iwe imeyeyuka kabisa, iwe tu kimiminika nacho, sawa? Then nikiona tayari imeshayeyuka nitaongeza ongeloli. Baada ya hapo nayo nitaendelea kuikoroga hadi iyeyuke kabisa. Wapo wanafunzi ambao wanapenda teacher, nataka kujifunza kabisa, kwa maana unisimamie juu ya utengenezaji labda wa sabuni ya maji, sabuni za miche, sijui vijora. Tunayo magrupu yetu kule WhatsApp, tunaongozana, watu wanafanya kazi, watu wanapata biashara kupitia sisi. Kwa hiyo na wewe ukiwa interested na magrupu yetu, basi unaweza kuchukua namba hiyo hapa ambayo nimeandika hapo ya WhatsApp, ukatutafuta kule, then ukajiunga katika magrupu yetu. Kutakuwa na kiasi kidogo cha kuchangia. Kama unavyojua elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Kwa hiyo unakuta mwingine anakurupuka tu kufanya, hajapata elimu.
Mwisho wa siku anapata hasara kwa sababu hajapata mwongozo ambao uko thabiti. Ila unaweza kufika WhatsApp ukapewa mwongozo ambao uko thabiti na ukafanya kazi, tukakusimamia utengenezaji wa bidhaa mbalimbali, iwe sabuni za miche, vijora, sabuni za tiba, sabuni za maji. Ni wewe tu kozi gani ambayo utakuwa unahitaji ukajiunga na magrupu yetu. Wapo wanafunzi zaidi ya 1000 kwenye magrupu yetu mbalimbali, wanapata elimu kupitia sisi. Karibu sana uweze kujiunga. Sasa ukishaweka ile SLS au ngeloli, utaendelea kukoroga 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 hadi iwe na muonekano wa cream. Sawa? Ikishakuwa na muonekano wa cream, hapo utakuja kuongeza soda ash ambayo ilikuwepo, unakoroga nayo. Ikishakuwa tayari umekoroga kabisa nayo, kwa maana baada ya kuongeza soda ash hapa kuonyesha, kwa maana kulikuwa na kaagiza hivi. Kwa hiyo utaongeza soda ash, utakoroga, then utaongeza sulfonic acid. Hapa kameramani alikwepesha kamera, sijui kwa nini, kwa maana nimekuja kustukia hii tayari zoezi lishapita. Kwa hiyo fuata maelekezo ambayo anasema. Kwa hiyo baada ya kuongeza ile soda ash, baadaye nitaongeza sulfonic acid baada ya kukoroga kwa uzuri, koroga hata dakika 15. Ukishaongeza sulfonic acid dakika 15, ukishaongeza ile soda ash koroga kwa dakika 10. Kwa hiyo hizi dakika zizingatie sana ambazo naziongea kwako, na ndio maana nikasema huu ni mwongozo mpya. Kwa hiyo lazima twende tuondoke wote, nawapenda sana, that's why nawapa ya uvunguni kabisa. Kwa hiyo koroga koroga, utaongeza maji lita 10 hivi, kwa maana utaongeza maji lita kama 10 5, itategemea. Then utaendelea kukoroga koroga, kwa maana ongeza maji kidogo kabla ya zile lita ambazo umezitarget kutengeneza hujaweka. Hatua hii ikishafikia hapa kameramani, kwa maana mimi nilikuwa nakoroga, mwenzangu kumbe hachukui. Kwa hiyo fuata maelekezo ambayo anasema. Hapa utaongeza glycerin, utaongeza labda utaongeza perfume, utaongeza, ukishaweka perfume unaongeza rangi, ile rangi nilimiminia ambayo nilishaiyeyusha ile, sawa. Na baada hapo nitaongeza DMH solution ili kuweza kuifanya sabuni yangu iweze kuishi kwa muda mrefu. Then nikishaongeza DMH solution, hatua ambayo itakuwa inafuata ni kuweza kuweka chumvi. Unaona hizi hatua zote mimi nilijizuka na koroga, kumbe mwenzangu ali off camera. Kwa hiyo fuata haya maelekezo ambayo nimeongea, itakuwa vizuri zaidi, kwani tunapaswa kuwa positive, sio watu wa kulalamika. Lisau, usiwe mtu wa kulalamika. Mjasiriamali huwa lalamiki na huwa hanaga visingizio. Kwa hiyo tuwe hivyo. Hadi kufikia hii hatua sabuni yetu ni tayari kama inavyoonekana hapo. Nitaisubiria tu iweze kupoa na povu lipotee, then nianze kufungasha. Be positive, ujasiriamali unalipa. Tutoke sote, ujasiriamali sio kitu cha kuchezea chezea, inalipa sana. Tuwe tu serious. Sabuni yangu ni nzito sana, nzito kama unavyoiona hapo, sawa. Kwa hiyo kama hujasubscribe, unaweza kukuomba usubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe wa kwanza kupata notification ya video tutakapokuwa tumeipakia. Karibu sana darasani, ujiunge nasi kule WhatsApp, twende pamoja.